Hapa ni Tabora, ndani ya shule ya wavulana Tabora maarufu kama Tabora Boys. Hii ni mandhari ya kiwanja ambacho ujenzi wake ulianza takriban miezi 13 iliyopita, kwa maana ya mwezi Disemba mwaka 2022. Injinia Edward Shirima aliyejenga uwanja wa mazoezi wa nyasi bandia wa Simba pale jijini Dar es Salaam ndiye ambaye amehusika katika kuhakikisha anajenga hadi kufikia hatua ya kijani kibichi ambacho kinaonekana katika taswira ya macho yako. Nadhani unaona namna ambavyo mazingira yamekuwa mazuri zaidi katika kiwanja hiki. Na hiki ndio kiwanja ambacho kinatumika kuanzia hatua ya robo fainali, nusu fainali pamoja na fainali kwenye mashindano ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania kwa maana ya UMITASHUMTA pamoja na Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Sekondari UMISETA. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na Engineer Edward Shirima ambaye ndiye amesimamia ujenzi kuanzia hatua za mwanzoni hadi hatua ya mradi huu kukamilika. Naarifiwa hapa mwanzoni lilikuwa pori kabisa kama ambavyo unaona kule mapori mengine. Na wakati wanafanya ujenzi hapa kulikuwa kuna miamba, ndio changamoto ambao wao walikutana nayo, na unavyoona mandhari ambayo inaonekana sasa hivi, hii ni matokeo ya mwisho baada ya mchakato mkubwa zaidi huko wa maandalizi kupita na hatimaye Tabora inang'ara. Ni matumaini yetu kwamba Simba, Young Africans, Azam, Singida Big Stars na timu nyingine zote ikiwemo Tabora United ambao zinashiriki au zitashiriki ligi kuu msimu ujao zitakuja kufanya mazoezi hapa na hata pengine baadhi ya michezo kama ligi ya wanawake kuja kupigwa katika uwanja huu ambao unapatikana katika shule ya sekondari wavulana hapa Tabora. Tuungane kwenye mazungumzo maalum na Edward Shirima ambaye ni meneja wa uwanja huu, na tumeanza kwa kumuuliza muda upi ambao umetumika kuanza ujenzi hadi kufikia hatua ya kukamilika.
Huu mradi rasmi tuliuanza tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka jana. Eneo hili lilikuwa ni pori, lilikuwa limejaa vichaka na miti mikubwa, vichuguu vya kutosha, mawe ya kutosha. Ndipo tulipoanza kulifanya kazi hili eneo mwezi wa 12 kuanzia tarehe 20 mwaka jana. Tumeenda nalo, tumepambana nalo kwa sababu ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunapata nyakati za mvua, nyakati za jua. Ardhi kwa juu ilikuwa kwamba inaonekana kwamba ni nzuri, lakini baada ya kuanza kazi ya mitambo chini tulikutana na miamba ambayo kazi ilitupa ugumu sana. Tukapambana nayo. Kikubwa kwanza tulikuwa tunaanza kupambana na huu uwanja. Kwanza tupate uwanja ndio mambo mengine yaendelee. Mpaka ilipofikia mwezi wa pili tarehe 2 tukawa zoezi la kuseti uwanja limekamilika. Tukapanda mbegu zetu za nyasi aina ya Bermuda Lori grass. Ndio tukaanza kazi sasa ya kuzitunza, kuzilea mbegu zichipue na kuanza kuwa majani na kuanza kutunza mpaka mnavyoziona hivi sasa.
Kikawaida zilichukua muda gani, yani tangu mmezipanda hizi mpaka kustawi na kufikia kwenye hali ya kijani kama hiki?
Ya zilifikia siku 90. Kwa kawaida huwa uwanja ili uweze kutumika kama kuna mahitaji ya kutosha, maji ya kutosha, mmefuata zile prosesi kabisa kwamba hamjapata changamoto yoyote ile, huwa hizi nyasi zinachukua siku 90 mpaka 120. Lakini kwa bahati nzuri zilipofikia siku 90 uwanja wetu ulikuwa tayari kabisa kwa matumizi.
Na utaratibu wa utunzaji wa kiwanja kuhakikisha kinaendelea kuwa kwenye hali kama hii, taratibu zake zinakuwaje meneja?
Kwanza lazima uhakikishe kwamba unakuwa na maji ya kutosha. Eneo kubwa ambalo unatakiwa ucheze nalo ni kupata maji ya kutosha. Uwe na watu ambao wanaelewa kwamba kazi yao, kwamba majani ni mimea ambayo hii mimea ni kwamba inajilisha yenyewe. Ni kama sisi tu wanadamu kwamba sisi tunatoka tunaenda kutafuta chakula, lakini huu mmea hauwezi kuhama mahali ulipo. Ni kwamba chakula chake unajitafutia hapa hapa. Kwa hiyo lazima uwe na mtaalamu au vijana ambao tayari wanajua kwamba ni kitu gani wanachokifanya kwenye hiki kiwanja, kwamba sasa hivi majani haya yanahitaji kitu gani, kwamba inafika mahali kwamba tayari rutuba imeshapungua kwenye ardhi. Uwe na vijana ambao wanaweza kung'amua kwamba sasa hivi unaona kunaonekana kwamba kuna upungufu wa rutuba au kuna upungufu wa madini fulani katika ardhi au kuna wadudu ambao wameingia katika haya majani, kwamba lile hitaji La haya majani kwamba majani yaweze kuyapata kwa wakati mwafaka.
Na nikitizama hapa pamoja na ubora ambao ninyi mnao hapo kwenye eneo la kuchezea, lakini hapa naona pia kuna vyumba hivi ya kubadilishia nguo kwa maana wachezaji na kadhalika. Hivi navyo pia vilikuwa sehemu ya mradi.
Hii vile vile ilikuwa kwamba ni sehemu ya mradi. Mradi huu ulikuwa unajumuisha hiki kiwanja cha kuchezea nani mpira wa miguu, kiwanja cha riadha ile running track kama mnavyoiona, pamoja na hiyo changing room. Ndivyo mradi ulivyokuwa. Kwa hiyo hapa kote pamoja na ile sehemu ambayo ni ya vyumba vya kubadilishia, kote hapa palikuwa ni pori. Tulivunja pori ndio tukaanza kufanya vitu hivi unavyoviona hapa hivi sasa.
Na huwa mnatumia maji kiasi gani sasa kwa mfano kwa siku hapa katika kuhakikisha mnatunza kiwanja kinakuwa kwenye hali ya unyevunyevu ili kuhakikisha nyasi hazikauki?
Kwa hesabu za haraka haraka, kwa kima cha chini kwa kipindi cha kiangazi lazima uhitaji sio chini ya lita 20,000 za maji kwa kila siku
ambazo hizi zinatumika kwa ajili ya kumwagia katika eneo lote la kiwanja.
Ndio.
Na maji hapa ambayo mnatumia ni maji ambayo ni kutoka katika mamlaka za maji hapa Tabora ama ni maji ambayo ninyi mmezalisha?
Kwa hivi sasa maji yanayotumika ni ya mamlaka ya maji hapa Tabora TUWASA, lakini uongozi wa shule pamoja na uongozi wa halmashauri unafanya jitihada ya kupata maji ya kisima ili kuhakikisha kwamba miundombinu hii inadumu, sio kwamba mashindano haya ya UMISETA na UMITASHUMITA yatakapoisha na kiwanja kwamba kiwe mwisho wake. Lengo lao na picha, kwa sababu hiki kiwanja tumekitengeneza kwa ubora wa hali ya juu, wanatamani kwamba ni waweze kupata wageni kutumia huu uwanja na wauboreshe zaidi, ili hata mechi za ligi kuu zitakazokuwa zinakuja hapa Tabora zile ndogo, unaona, ziweze kushiriki kufanyika katika uwanja huu.
Na miongoni mwa kanuni za watu wa mpira ni pamoja na kuweka uzio, na hili pia inawezekana likawa ni miongoni mwa jambo ambalo wao wanalitajia kwa ajili ya kuhakikisha wanakidhi hayo mahitaji
ya kwenye mpira wa miguu, ili kwamba kiwanja kiweze kutimiza sheria zile za TFF kwamba uzio, wigo wa kuzuia kwamba mashabiki wasiweze kuingia uwanjani ni moja ya sheria kwamba uwanja lazima uwe na wigo ndio iweze kutimiza vigezo vya kuchezea ligi kuu. Kitu ambacho kimepungua hapa sasa hivi katika huu uwanja, kwa sababu changing room tayari ipo, toilets zipo, mabafu yapo, sehemu ya kupumzikia ipo. Ina maana kwamba wakiweza kuzungusha wigo huu uwanja tayari unakuwa na vigezo vya ligi kuu kufanyika mahala hapa.
Kwa hadi hivi sasa meneja, manake mna sifa tayari kwa sasa hivi tuna timu ya Tabora United kwenye ushiriki wa ligi msimu ujao. Manake tunatarajia kupata ugeni kama vilabu vikubwa kama Simba, Young Africans, Azam, Singida Big Stars na wengine. Manake hii ni nafasi nyingine ya kuendelea kuitangaza Tabora wavulana shule ya sekondari na Tabora kutokana na uwepo wa uwanja mzuri kama huu.
Kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba wigo ni kitu cha muhimu na ni sheria. Wakifanikiwa kukamilisha sehemu ya wigo, ina maana kwamba tayari wameshakidhi vigezo.
Lakini kwenye eneo la kwa maana ya training stadium ama uwanja wa kufanyia mazoezi, nadhani ni uwanja ambao unakidhi kwa kila kitu.
Yani kwanza niseme tu kwamba hata vilabu vyetu vikubwa sidhani kama wana kiwanja ambacho kinafikia uwanja. Ninavyosema hivyo nina uhakika kwa sababu uwanja wa Simba Sports Club pale Bunju Complex, zile kazi nimezifanya mimi, kila kitu ambacho kiko pale nimekifanya mimi. Ule uwanja kwa sasa hivi ukiulinganisha na huu, kwa sababu ya matumizi ambayo yanafanyika pale, ule uwanja uko chini ya huu sasa hivi Ya ubora ndio.
kwa maana ya ubora. Aha. Hivi kinachofanya uwanja uwe kwenye hizi ramani za ubora na upungue ubora ni nini injinia kitaalamu?
Ni matumizi ya kila siku pamoja na matunzo. Ya matumizi yanapokuwa makubwa na matunzo, ina maana kwamba inatakiwa kwamba yawe makubwa. Unajua kwamba hizi nyasi zetu ni nyasi za asilia, sio nyasi bandia. Kwamba inatakiwa kwamba kuwe na limiti, unaona, ya matumizi ya uwanja. Unaona, lakini ukiutumia kama unavyotumia uwanja wa nyasi bandia, uwanja utafika mahali utachoka. Yeah.
Na kwa hapa kwenye mashindano haya ambayo yanaendelea ya UMISETA, lakini mashindano ambayo yamemalizika ya UMITASHUMTA, nimearifiwa kwamba hapa kuna hatua ambazo timu zikifika zinaruhusiwa kucheza hapa. Ni hatua gani?
Ya kwa huu uwanja kwa awamu iliyotoka Mechi za kawaida nafikiri zilichezwa kama mechi mbili, halafu uwanja ukapumzishwa, wakaanza kucheza kuanzia robo finali kwenda mpaka finali.
Na utaratibu injinia wa kubadili hizi nyasi huwa unakuwaje? Kwa mfano kuna viwanja vingine ambavyo unakuta nyasi zimechoka, kama mfano umetolea nyasi bandia hizo, ama zenyewe hizi huwa zinakuwa ziko kwenye utaratibu gani?
Kama nilivyokwisha kusema kwamba matunzo ni kitu cha muhimu sana katika hivi viwanja na utaalamu. Viwanja vyetu vingi hapa Tanzania vinakufa kwa sababu unakuta kwamba watu hawatoi kipaumbele kwa uwanja. Sheria ya mpira namba 1 ni eneo la kuchezea. Lakini ukifuatilia hii sheria namba 1 nafikiri kwamba imegeuzwa imekuwa namba 17. Hakuna mtu mwenye time na uwanja kabisa, yani unakuta kwamba uwanja ni kitu cha pembeni kabisa. Kwa hiyo ndio mahali ambapo tunapofeli kwenye hivi viwanja vya nyasi asilia.
Nini ambacho unawaambia sasa wana Tabora pengine kutokana na hiki ambacho kipo hapa ambacho tunaamini kinageuka sasa hivi kama sehemu ya kuitambulisha pia Tabora kama alama ya kwenye swala la michezo?
Ninaweza kuambia kwamba wana Tabora kwamba hiki kiwanja TAMISEMI imeleta kitu cha muhimu sana hapa, cha thamani kubwa, kwamba niwaambie tu wana Tabora kwamba wachukue hatua ya kulinda huu uwanja, wautumie vizuri. Ni sehemu ya kuingiza kipato aidha katika shule au halmashauri. Ina maana kwamba huu uwanja utakapolindwa, utakapowekwa vizuri, ina maana kwamba Simba na Yanga watakapokuja kucheza Tabora, ina maana wakijua kwamba kuna uwanja mzuri kama huu, lazima watakuja kuomba kwa ajili ya kufanya mazoezi. Na sio hivyo tu, timu nyingi labda hizi ambazo labda zina mechi za kimataifa wana tabia unaosikia kwamba timu imeenda Misri kuweka kambi, imeenda Arusha kuweka kambi, unaona, wakijua kwamba kuna kitu kama hichi ambacho kimekidhi vigezo, unaona, watatoka Dar es Salaam watakuja kujificha huku, unaona, wataweka kambi ya mwezi, wiki mbili. Kwa hiyo wana Tabora walinde tunu hii waliopewa. Ndio maoni yangu.
Kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye siku moja akaniambia kwamba hizi nyasi bandia na hizi nyasi asili huwa zina utofauti zaidi kwenye kulinda afya ya mchezaji, kwa maana ya kumsaidia kuepukana na majeraha kutokana na hizi asili na hizi bandia. Ili kitaalamu hili likoje?
Kaka, tayari unapozungumzia kitu asili na bandia, tayari wewe mwenyewe unaweza ukaona hapo kuna utofauti. Yaani ni kwamba ni kama unaingia kwenye masuala yetu ya chakula, unaambiwa kwamba huyu ni kuku wa kienyeji na huyu ni kuku
Bandia au kuku wa kizungu.
wa kizungu. Unaona, nafikiri utakimbilia kwenye kuku wa kienyeji maana ndio mwenye supu nzuri.
Hadi mifupa.
Unaona, kwa hiyo kwenye hivi viwanja utofauti wake au let's say tuseme kwamba umezungumzia swala la afya kwa mchezaji. Swala nani kwa upande wa afya, uwanja wenye afya nzuri kwa mchezaji kwa huu kanda wetu, unaona, ni nyasi asilia. Tunazipenda nyasi bandia kwa sababu ya kukimbia zile gharama za matunzo, unaona, na ule upya wake. Ile kitu kikiwa kwamba ni kipya kinatamanisha, lakini kikianza kuchoka baada ya miaka 5, 6, 7 zikianza kuchoka, ina maana kwamba inakuwa ni mateso kwa wachezaji. Na ule unafika mahali, ina maana kwamba unakuwa kwenye, inafika mahali unakuwa muda wake umeisha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaisha, unaona. Na ukizingatia kama ule uwanja umefungwa kwenye mikoa ya joto, unaona, wachezaji wanakuwa wanapata shida kweli, kwa sababu ile mipira ile inashika moto. Unaingia uwanjani unakuta kabisa kwamba miguu inawaka moto, unaona. Kwa wale wanaotengeneza au wanao supply zile nyasi pamoja na vifaa vyake, huwa wanashauri kwenye ukanda wa joto kwamba lisali moja kabla ya matumizi uwanja umwagiliwe maji ili kupooza. Lakini utakuta kwamba sisi hapa Tanzania saa 7 saa 8 jua kali, wanaingizwa wachezaji pale, wachezaji wanapata injury kubwa sana. Ndio
Injinia, nakushukuru sana na tunashukuru sana kwa ufafanuzi ambao umetueleza hapa, na naamini unakwenda kuwa faida pia kwa watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kushuhudia kiwanja, na unaweza kuwakaribisha pia kama kuna taratibu zingine ambazo ungependa kushare kama hatujakuuliza.
mimi labda tu kwamba wale watakaonisikiliza, wadau wa mpira wa miguu, vilabu vyetu vya Tanzania, Viwanja sasa hivi vimekuwa kwamba ni biashara nzuri, na kiwanja cha kuchezea nikimaanisha kwamba pitch, eneo la kuchezea ndio sheria namba moja ya mpira. Ukitaka kwamba ujue mpira lazima uwe na uwanja. Yaani ni kama vile unaanzisha shule, huwezi ukaenda ukatafuta mwalimu wakati huna darasa la kumuingiza yule mtoto. Nipende tu kusema kwamba kwa vilabu vyetu, wana michezo wetu, kiwanja kama hichi inawezekana. Sema tu shida inakuja tu kwamba ubabaishaji unakuwa ni mwingi, lakini inawezekana kutengeneza kiwanja kama hiki kwa bei rahisi kabisa, kwa bei inayokubalika kabisa, na kila sehemu kukawa na kiwanja kama hichi, kama tunahitaji kwamba mpira wetu wa Tanzania uendelee. Tofauti na hivyo, kama tusipopata viwanja vizuri, ina maana kwamba soka letu bado litaendelea kubaki chini.
So karibuni sana Tabora, na mkija basi mfike hapa Tabora, shule ya wavulana Tabora Boys. Mimi ni Musa Nkoningo, asante na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel kwa ajili ya kupata update mbalimbali kuhusiana na michezo na mambo mengine kutokea Tabora na Tanzania kwa ujumla. Nyuma ya kamera ni Mohamed Habibu au Baba Laina ndiye ambaye amehusika kwa ajili ya kuhakikisha unakiona hiki. Asante bana.